Wa sahbihi wa man walah ba'd. Tukiwa katika kumbukumbu ya miaka 105 tangu kuporomoshwa ama kuangushwa al-Khilafah katika mji wa Istanbul, ardhi ya Uturuki, ambao ilikuwa ni sawa na tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka 1342, na kwa tarehe hii ya miladi ilikuwa ni 3rd March 1924. Kwa nini tuzungumza tukio hili kila mara kwa kutokumbushana? Kwa sababu kuna fardhi adhimu ambao watu wameghafilika nayo na maulama hawaizungumzi fardhi kama hii, hasatan katika zama zetu hizi. Maulama hawazungumzi fardhi kama hii, wakabainishia umma wajibu wao ambao kwamba atakana wawe ni wenye kutekeleza. Na kuna masaib mingi, misiba mingi ambayo kwamba imeambatana na tukio kama hili. Wako maulama ambao wameandika vitabu kama yule aliandika madha khasira alalamu binhitat almuslimin, kwamba ulimwengu umepata hasara gani baada ya kuporomoka Waislamu kushuka chini. Waislamu walikuwa mustawa juu zama hizo za nyuma, kisha wakawa wenye kuporomoka katika ule mustawa ambao kwamba walikuwa na dola yao khilafa ikaanguka kule Uturuki. Kwa hiyo sisi tunabainisha hukumu na kubainisha wajibu kwa Waislamu, kisha tunaacha Waislamu wenyewe waamue baada ya kufahamu hukumu na baada ya kufahamu majukumu yao. Khilafah, neno hili latokamana na kalima ya Kiarabu khalafa, khalafa yakhlufu khilafa, na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'an, akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun. Huu ni mukaddima kwamba lazima tubainishe, huu ni utangulizi ambao lazima tubainishe maana ya hili neno kilugha, fakhalafa min ba'dihim khalfun, yani wakaja baada ya waliotangulia watu wema, wakaja watu wengine ambao kwamba ni wafuasi waovu, khalfu su adau salata, Mwenyezi Mungu akasema wakawacha swala. Fakhalafa, neno hili ndio tutaka neno khalafa bimaana yule aliyekuja baada ya mwingine. Kama mimi nimekaa hapa nazungumza maneno haya, nikiondoka akaja mwingine akakaa mahala pangu akazungumza maneno kama yangu, huyu jaa khilafati au khalifa wangu, yani amekuja baada yangu akakaa mahala pangu akasema maneno kama ninayoyasema mimi kilugha. Ama kiistilahi, Sheikh Taqiyuddin Nabhani na maulama wa siasa ya kisheria wamebainisha. Sheikh Taqiyuddin asema khilafa ni riasatun amma lilmuslimina jamian, ni uongozi wa Waislamu wote, uongozi wa Waislamu wote katika dunia, katika ulimwengu, ili waweze kusimamisha ahkam shar'i, zile hukumu za sheria waweze kuzitekeleza, na pia ni njia ya kuubeba Uislamu, hamli da'wa ila alalam, na kubeba ulinganizi huu kwa ulimwengu. Na maulama wakataja kuhusiana na neno hili, wakasema hii ni niaba, khilafa ni niaba an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hirasati dini, katika kuichunga dini, wa siasati dunia bihi, na kupeleka siasa ya dunia kupitia dini hiyo. Na Mtume alipokufa akaja Abu Bakar baada yake, akawa ni khalifatu Rasulillah, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu amebainisha akasema, kanat banu Israil tasusumul anbiya, Banu Israil wanasiasa wao, yani waliokuwa wakipeleka maisha yao ni na manabii. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabii, akifa mtume huja mtume mwingine baada yake.
Wa innahu la nabiyya ba'di, lakini baada yangu hakuna mtume. Baada ya Mtume Muhammad hakutakuwa na mtume, watakuwa ni makhalifa wakiendeleza ile kazi aliyokuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamisha dini katika mji wa Madina, akatabikisha sheria, akawa ni mwenye kueneza Uislamu katika ulimwengu. Akifa Jaziratul Arab iko chini yake. Ile kazi ambayo alifanya Mtume, Mtume ndo wa mwisho, hakuna mtume mwingine. Nani ataendeleza kazi ile? Kazi ile inaendelezwa na khalifa ambaye atasimama nafasi ya mtume, lakini si mtume. Atakuwa niaba ya mtume, lakini si mtume, kwa sababu mitume wengine katika Banu Israili, akifa mtume Mwenyezi Mungu analeta mtume mwingine, akifa mtume anakuja mtume mwingine, lakini Mtume Muhammad ndo wa mwisho. Nani atakuwa nafasi ile ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kuongoza umma wa Kiislamu na kuwa ni amirul mu'minina? Waislamu akamchagua Abubakar, alipokufa akamchagua Umar, na Umar ndo awwalu man summiya bi amiril mu'minin. Umar ndo mtu wa kwanza kuitwa amirul mu'minin. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wakimuita Abubakar ni khalifatu rasulillah. Alipokuja Umar wakasema khalifatu khalifatu rasulillah, yani Sayyidina Umar ni khalifa wa nani? Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar ni khalifa wa Mtume na Umar ni khalifa wa nani? Khalifa wa Abubakar. Kwa hivyo watu wanamuita ni khalifa wa khalifa wa Mtume ambao ni khalifa wa Abubakar. Wakaona ni sentensi ndefu, wakasema tukuite Amirul Mu'minina, na Sayyidina Umar akajadili kidogo, kisha baadaye akakubali, akawa ndo wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minina. Sasa ikhwani fillah, baada ya mukaddima huu, utangulizi huu ambao ulikuwa hauna budi kutanguliza, je, hali ni vipi sasa katika kusomesha khilafa? Pamoja na kwamba kuna fardhi nyingi ambazo kwamba Waislamu watakana wawe ni wenye kusoma nazo. Kuna kusoma fiqhi, kuna kusoma aqida, kuna kusomesha, kuna kujenga misikiti, kuna kufadhili madaris na kuna amali nyingi ambazo kwamba Muislamu atakana wenye kusoma nazo. Kwanza ikishabainika ufaradhi huu ambao kwamba kumtawaza khalifa ni jambo la lazima. Nitanukuu mmoja katika wanazuoni na tafsiri yake Imam Al-Qurtubi katika kitabu kinachoitwa Al-Jami' li Ahkami Al-Quran, juzu ya kwanza, katika kutafsiri aya wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Katika kutafsiri aya hii Imam Al-Qurtubi asema hadhihi al-aya aslun, hii aya ni asili fi nasbi imamin wa khalifa, katika kumtawaza imamu na khalifa, yusma'u lahu wa yutaa, amba imamu ama khalifa ambaye watu watamsikiza na kumtii. Litajtamia bihi alkalima, ili kalima ya Waislamu iwe moja, yani Waislamu wawe kitu kimoja chini ya khalifa. Watanfudhu bihi ahkama alkhalifa, na zile hukumu ambazo tazitabani khalifa Waislamu waweze kutekeleza. Kisha akasema Imam Al-Qurtubi, na hata siku hizi simu zina tafsiri, simu zina tafsiri, haina haja tu uende library ama uende maktaba, wewe download tu tafsiri, utaona iko katika tafsiri hizi hizi ambazo ziko kwenye simu pia. Imam Al-Qurtubi asema wala khilafa fi wujubi dhalika, hakuna tofauti baina ya Waislamu kwamba lazima Waislamu wamtawaze khalifa, baina al-umma wa baina al-aimma, baina ya umma na baina ya maimamu wote wa Kiislamu hakuna khilafu, illa ma ruwiya anil Asammi, isipokuwa kile kilichopokewa kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Asam. Al-Asam huyu jina lake kamili Abdurrahman bin Kaisan Al-Asam, ambaye alikuwa ni kiongozi katika viongozi wa Mu'tazila.
Imam Al-Qurtubi asema illa ma ruwiya anil Asammi, illa kilichopokewa kutoka kwa huyu bwana anaitwa Asammi, haithu kana ani shariati asam, kwa sababu katika sheria huwa alikuwa kiziwi, ndio maana akaitwa Asammi. Asema kwa sababu yeye anapoambiwa dalili, anapoelezwa hukumu, hataki kusikia ila kile anachokitaka yeye tu, ndo akasema huyu ni asammi juu ya sheria. Wakadhalika kulla man qala biqaulihi, kila ambaye atasema kauli ya huyu ya kwamba si lazima jambo hili, wattabaahu ala ra'yihi, wattabaahu ala ra'yihi wa madhhabihi, akafuata rai yake na madhhabi yake, ni nani? Ni asam. Asema kila mwenye kufuata rai yake ni kiziwi huyu, hataki kusikia dalili wala hataki kusikia nususi za kisheria. Asema huyu Asammi peke yake ambaye alikuwa ni Mu'tazila ndiye aliyesema innaha ghairu wajiba fi dini, ya kwamba kumtawaza khalifa si lazima katika dini, bali yasughu dhalika, kwamba hilo la juzu, wa anna al-ummata, na kwamba umma mata aqamu alhududa ala man wajabat alayhi, kwamba umma wakisimamisha haddi kwa yule ambaye yastahiki kusimamishiwa haddi, ajzahum dhalika, hilo la tosha, wasomeshe haddi kwa anayetaka kusomesha haddi. Wala yajibu alayhim an yunasibu imaman yatawalla dhalik, si wajibu kwao kumtawaza imamu ambaye atawajibi atakuwa mwenye kusimamia mambo yao. Kwa hiyo Asammi ndiye peke yake aliyesema haijuzu, na walikuwa ni Mu'tazila. Kuna wengine wananasibisha kwa walinganizi wanaosema ni wajibu kusomesha khilafa na wakatabani njia ya kutawaza, wakasema hawa ni Mu'tazila. Kumbe Mu'tazila ndio wenye kauli hizi za kusema kwamba bora tuswali tufunge, basi sisi kumtawaza imamu si wajibu. Na haya maneno ameyasema Imam Al-Qurtubi. Ikhwani fillah, kusimamisha khilafa ni fardhi kama tulivyobainisha kwa kauli ya wanachuoni, na haya yako wazi kwa dalili nyingi, haina haja kurudia. Lakini maadamu haijasimama, na hii ni fardhi. Ni fardhi gani? Ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana. Idha aqamahu alba'du saqata 'anil baqin. Idha aqamahu, sio idha qama bihi alba'd. Watakapoisimamisha fardhi hii baadhi, itapomoka kwa wengine, lakini sharti iwe imeshasimama ile fardhi. Lakini wengine wakiwa wamesimama na fardhi hii na fardhi haijasimama, basi inakuwa ni fardhi ya aini kwa kila mmoja mpaka itakaposimama. Kuzika Muislamu ni fardhi kifaya kwa wale ambao wako pale karibu. Ikiwa hawakumzika watapata dhambi wote. Ikiwa kuna watu ambao watasimamisha ile fardhi, basi sakata anil baqina. Ni kama hivyo leo Waislamu hawana imamu katika ulimwengu, na kuna watu ambao wamejitolea katika kufanya kazi ya kumtawaza khalifa na kusomesha khalifa. Maadamu hawajafanikiwa na halijasimama hili jambo na fardhi haijasimama, inakuwa ni wajibu kwa Waislamu wote duniani kusimama na fardhi kama hii. Kwa hivyo la yasqutu al-ithmu, dhambi haiondoki ila an taquma al-khilafa, mpaka atakaposimama khilafa. Na wala udhra, hakuna udhuru ya kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi hilo. Kwa hiyo kazi hiyo, alkhilafatu fardun lam yaqum ba'd, khilafa ni fardhi ambayo haijasimama bado. Walithmu fi riqabi alqa'idin, na dhambi iko katika shingo ya wale ambao wamekaa bila ya kusimama na fardhi kama hii. Tukitaja baadhi ya hoja za watu wanaosema atazahumu fil furud, msongamano wa faradhi, yani kuna fardhi. Kuna wengine wanakubali ni fardhi hii, lakini kuna fardhi zingine tofauti tutangulize, kama kusomesha aqida, kusomesha tauhidi, kujenga imani na mfano wake. Je, Ni vipi swala kama hili? Tazahum, msongamano, ni ikiwa kuna mgongano katika kutekeleza fardhi mbili kwa wakati mmoja. Kuna fardhi na kuna fardhi nyingine, huwezi kuzifanya zote kwa wakati mmoja, inabidi hapo ufanye fardhi hii uache hii, ikiwa kuna mgongano. Lakini ikiwa hakuna mgongano, unafanya zote. Na kinachokuonyesha kwamba fanya hii kwanza alafu ndo ufanye hii, ama fanya hii uache hii, ni dalili, si akili wala sio matamanio ya mtu binafsi. Mimi naona hii ndo mzuri nataka kufanya. Ni dalili. Mfano, zikikusanyika fardhi kwa pamoja na waweza kuzifanya zote, utazifanya. Ikikusanyika fardhi na sunna na mubah kwa wakati mmoja, utafanya fardhi, utaachana na sunna na mubah. Ikiwa yawezekana kutanguliza, basi utatanguliza fardhi, kisha utakuja na sunna, alafu na mubah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Khandaq, Ahzab, ilikusanyika kwake yeye fardhi mbili, fardhi ya jihadi na fardhi ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha fardhi ya swala mpaka wakati wake ukatoka, kwa sababu ya ile jihadi ambayo ilikuwa wakati ule imepamba moto. Kuna wakati wanaweza kuswali ile salati al-khawf, wengine wakaswali, wengine, lakini kuna wakati mambo yamezidi kabisa, huna hata hiyo time, amewacha fardhi mpaka ikatoka wakati wake. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, kulikusanyika fardhi tatu. Mmoja ni kumzika Mtume, pili ni kumchagua nani atakuwa khalifa baada ya Mtume, tatu ni jeshi la Usama lilikuwa limeandaliwa liende likapigane. Masahaba wakawacha kumzika Mtume na jeshi la Usama likawachwa pale pale, wakamchagua Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu kuwa khalifa. Kisha baada ya siku ya pili au siku ya tatu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa. Kwa hiyo inapogongana faradhi na faradhi huangaliwa kwa mizani ya sheria. Mfano jihadu nafsi, ambayo ni jihadi ya kilugha, mtu kujipinda nafsi yake, kutoingia katika maasia, mtu kujipinda katika kufanya ibada, kusimama usiku na mfano wake. Hii jihadu nafsi haigongani na kufanya kazi ya kuweza kurudisha alkhilafa. Mtu afanye jihadu nafsi wakati ule ule, na huku anaendelea na kazi hii. Kusomesha watu aqida, hakuna mgongano, watu wasomeshwe aqida, watu wasomeshwe fiqhi, watu wasomeshwe, na huku inaendelea kazi ya kisiasa ya kusomesha khilafa. Amali za khairati, kusaidia watu, kujenga misikiti, hazina mgongano, hakuna taarud, zaendelea na jukumu linaendelea vile vile. Kwa ufupi, kwa mukhtasar, la yasughu tarku fardin bihujjati al-ishtighali bifardin akhar ma dama aljamu mumkina, hakuna nafasi wala haijuzu kuacha faradhi kwa hoja ya kushughulika na faradhi nyingine, maadamu unaweza kukusanya faradhi zote kwa pamoja. Lakini inapokuwa fardhi na fardhi ziko time moja, huwezi kuacha hii, basi hapo utawacha kulingana na sheria. Mfano, mtu asomesha watoto Qur'ani, alafu swala ya Juma imeadhiniwa, imamu amepanda mimbar, atawacha kusomesha watoto Qur'ani, ataenda ataswali Jumaa kisha atarudi. Mtu ana biashara, asema bana, mimi natafuta riziki, riziki ya halali, na kutafuta riziki ni amri, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Sasa kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay'. Kwa hiyo ikhwani fillah, kunapokuwa na mambo mengi, kipi kitangulizwe ni kwa mujibu wa dalili na si akili. Nikimalizia, ni ipi njia ya kuweza kurudisha jambo kama hili? Ni njia gani? Maulama wa zama hizi katika walioweza kufanya ijtihadi Njia ya kuweza kurudisha khilafa ama kumtawaza khalifa ni Sheikh Taqiyuddin Nabahani, akaandika vitabu, akafanya ijtihad na akaanzisha harakati, na akasema njia ya kuweza kurudisha jambo hili ni njia ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza da'wa, akasomesha watu katika nyumba ya Arqam bin Arqam. Mtume sallam akatoka marhala ya pili, akaanza kuingiliana na umma, akaeleza fikra zake, akaomba nusra kwa wenye nguvu, kisha akapata nusra Madina, akaenda kusomesha daula Madina. Hii ndio njia, na ni mwanachuoni huyu ndo aliyofanya ijtihadi. Ikiwa wako watu ambao kwamba wana ijtihadi nyingine na rai tofauti na hii, na kwamba kuna njia ya kuweza kufikia wakabainisha, basi ahlan wa sahlan, tutaangalia uzito wake na dalili yake, lakini hakuna mpaka leo katika mujtahidina ambao wamebainisha njia ya kuweza kusomesha jambo kama hili. Kwa hiyo inabaki hukumu ya wajibu iko pale pale, na njia ndio hii ambayo kwamba imebainishwa. Basi hapana budi kwa Waislamu ila ni kujifunga na manhaji kama hii na faradhi kama hii, ili waondoe dhima katika shingo yao. Inshallah takoma hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.